Naam, karibu sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo mchana wa leo wa Jumatatu. Kumbuka kwamba tunaelekea kesho katika ibada kubwa kabisa. Kumbuka ni ibada ya kuzika wachawi kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli akiwa alitangaza kwamba kesho Jumanne itakuwa ni ibada ya kuzika wachawi. Niko hapa studio na mwenzangu Tony katika kuzungumzia kuelekea ibada ya kesho na jinsi ambavyo unapaswa kujiandaa mtazamaji, na vitu ambavyo unapaswa kuja navyo na kuviandaa kama ambavyo Prophet alitoa maelekezo siku ya Jumamosi. Karibu sana. Pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo chini na kuweza kutuambia kwamba unatufuatilia kutokea wapi na unabarikiwa pia kutokea wapi. Yesu asifiwe, Tony.
Amina, imani, Yesu asifiwe.
Amina, tunamshukuru Mungu tena. Leo Jumatatu tuko hapa kunako studio za Huduma ya Ukombozi katika kipindi cha Matukio na Ukombozi. Naam, tunaelekea kesho katika ibada ya kuzika wachawi, Tony.
Hii ni ibada ambayo watu wengi sana wanasubiri kwa hamu, kwa sababu baada ya mtumishi, kama jana tulivyojionea ukumbini, baada ya mtumishi kuzungumzia kuhusiana na ibada ya kesho Jumanne, no, kwa mrazi Jumamosi tulipokuwa ukumbini, mtumishi baada ya kuzungumzia ibada ya kuelekea kesho Jumanne, ibada ya kuzika wachawi, watu wengi sana walipokea na wengi sana walibarikiwa, kwa sababu wengi wanatamani kuzika wachawi ambao wamekuwa wakiwatesa sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni baraka sana na ni ibada ambayo itakuwa ya kipekee sana.
Naam. Ndio.
Sitegemei kama kuna mtu ama mwanakombozi ambaye anaweza kamisi ama akakosa ibada hii, kwa sababu ni ibada ambayo itakuwa ya kipekee sana kuliko ibada zozote ambazo zimewahi kutokea.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio, ndio.
Ni ibada ambayo itakuwa ya kipekee kwa sababu unajua Imani, ukisikia ishu ya kuzika wachawi, unajua maisha yetu sisi ama maisha tunayoishi sasa hivi duniani, wengi tunateswa na wachawi, wengi tunateswa na wachawi, tupo kwenye vifungo.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Tupo kwenye vifungo.
Na ukiangalia vifungo hivi, wengi wanaotutesa ni wachawi, ama wengi wanaotufungia kwenye hivyo vifungo ni wachawi.
Naam. Ndio. Ni wachawi.
Kwa sababu ukiangalia pia hata maisha watu wanavyorudishwa nyuma, sio mtu wa kawaida anarudisha nyuma, ni wachawi.
Ndio, ndio. Ni wachawi.
Tunazungumza kuhusu wachawi. Kwa hiyo wengi wanapambana kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanatamani kila wachawi wao wafe, wateketee, waangamie.
Naam.
Kwa hiyo kesho ibada ya kuzika wachawi itakuwa ni ibada kubwa, afu itakuwa ibada ambayo itakuwa nzuri sana.
Kubwa sana.
Sitegemei kama kuna mtazamaji ambaye atakosa
Hatutegemei mtazamaji kama utakosa wewe na familia yako kama ambavyo alivyotoa maelekezo mtumishi wa Mungu Nabii Rabili Akio. Lakini kikubwa pia tunafahamu kwamba Ijumaa ilikuwa ni mkesha wa Malaika Gabrieli na Jumamosi ilikuwa ni sehemu ya 4 ya kurudishiwa nguvu ya utajiri na kufichua vile vilivyofichuka. Baada ya kufichuliwa vile vya kwako vilivyokuwa vimefichwa na adui, sasa kazi iliyobaki ambayo kesho nabii anakwenda kuifanya ni kwenda kuwazika wale ambao walikutesa kwa muda mrefu sana, wale ambao walificha mali zako, walificha nyota yako kwa muda mrefu. Kesho ndo siku ya kwenda kumalizana nao, kesho ndo siku ya kwenda kuwazika. Na mtumishi wa Mungu Tony alitoa maelekezo kwamba watu waandae visu.
visu.
Sio kama wanakuja nazo ukumbini, lakini wanaandaa majumbani mwao.
Hapana.
Mara baada ya kuandaa wataweka neno ambalo nabii alitoa. Baada ya lile neno, wanapokuja kesho ukumbini, wanapewa maelekezo kwamba vile visu wakavifanyie nini. Lakini naam, ndio hakuwepo.
Na hii ni kwa faida ya ambaye hakuwepo. Kwa hiyo kwa haya maelezo ambayo ama kwa mwongozo ama utaratibu wa kesho ambao unafanyika, hii ni kwa faida ambao hawakuwepo Jumamosi ukumbini.
Ndio.
Lakini pia kwa wale ambao walikuwepo, basi ilikuwa kwao ni faida kubwa sana, kwa sababu haya maelezo alipata vizuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli Akio.
Ndio. Naam.
Lakini kwa wale ambao walikuwa wamemisi ibada ya Jumamosi, basi hapa ni muda wao mzuri sana kwa ajili ya kupata kile ambacho kilitokea ama kilijiri siku ya Jumamosi katika ibada kubwa ambayo ilikuwa ni ibada ya nne ya kuongezewa nguvu ya utajiri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri.
Kwa hiyo hii ni kwa faida ya yule ambaye hakuwepo.
Naam.
Maelezo ndo kama haya kwamba unapaswa kuandaa kisu chako. Sio unakuja nayo ukumbini mtazamaji, unaacha nyumbani.
Hapana, hapana. Tusione watu wanakuja na visu pale ukumbini, watu watakimbia.
Watu watakimbia pia kwa wanaopanda usafiri pia unajua kuna namna watu wakaogopa kweli kweli kwamba kisu nyumbani.
Naam. Unaweza ukaogopa. Watu wanaenda na visu wapi?
Kwa hiyo kisu chako hakikisha kwamba unakiacha nyumbani baada ya kumaliza ibada ama huduma, basi maelekezo mazuri kuhusiana na hicho kisu utapata pale pale ukumbini kesho katika ibada ya kesho ya kuzika wachawi.
Naam. Ndio.
Namna hiyo mtazamaji, kama ambavyo sisi tumekueleza kupitia kipindi chetu maalum kabisa kwa ajili ya kukaribisha siku ya kesho, chukua hatua mapema. Huduma ya Ukombozi ipo Maji ya Chai Sabato kunako ukumbi wa Huduma ya Ukombozi majira ya saa 4 ibada ndipo inapoanza. Chukua hatua, njoo na familia yako. Tayari umeshanyang'anya vile vilivyokuwa vimefichwa sirini. Sasa ni muda wa kuja kuwateketeza na kuwaua na kuwamaliza na kuwazika.
Zindua maombi rasmi katika awamu ya tano ya maombi ya utajiri ya kampeni ya kuwazika wachawi, kampeni ya kuzika waliozika ndoto zako, kampeni ya waliokuwa wameshikilia mali zako gizani, kampeni ya waliokuwa wameshikilia mali zako mahali pa siri. Naianzisha kampeni hiyo kuanzia Jumanne. Mwambie jirani yako, kuanzia Jumanne. Hii ni kampeni maalum, itapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi baada ya nchi. Haleluya! Hii ni kampeni maalum inayoharibu mfumo wa wachawi waliokuwa wameshikilia mali zako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kama una kauruma huruma, wewe utanifaa. Haleluya. Lakini kama una kauruma, tunazindua kampeni hiyo Jumanne hii. Lakini pia Jumanne nitataka watu wote ambao tumeshiriki maombi ya utajiri. Amen. Tumeshiriki maombi ya nini? Ya utajiri. Tunaingia katika sehemu ya pili, tuseme ni sehemu ya pili au sehemu ya tano katika siku tulizokuwa nazo. Tunaingia sehemu ya pili sasa, sehemu ya pili ya maombi ya utajiri, na nitafundisha hapa sasa hivi, utaelewa kuna utajiri grade A na grade